Prophet Clear Malisa au nabii wa hatima pekee Tanzania. Ninayo furaha kuwakaribisha watumishi wa Mungu wote, viongozi wa dini, viongozi wa siasa kwenye mkutano huu mkubwa ambao kila mmoja amekwisha kujua. Na siku ya kesho misafara itakuwa ikitoka airport kwa ajili ya mapokezi makubwa ya kumpokea mtumishi huyu wa Mungu kuelekea the Superdome Masaki, ambapo sio event ya kawaida, hii itakuwa ni breakfast. Mtumishi haji kuhubiri sana na kuja kupata prophetic breakfast na watumishi wa Mungu ili kuweza kuwafahamiana. Kwa hiyo usikose popote pale ulipo. Karibu sana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5. Kwa wasafiri, mwisho wa mwaka ni lango kwa watu wote, na mwisho wa mwaka ni wakati ambao watu wanajiandaa kubadili majira kuingia majira mapya. Kwa hiyo kafara nyingi huwa zinatolewa, ndio maana muhimu sana kwa watu wote ambao wanatusikia kushiriki ibada kama hizi ambazo zimeandaliwa, kongamano kama hili siku ya Alhamisi, lakini pia binafsi unaweza ukashiriki pia mkesha, unaweza ukashiriki shiriki ibada. Usimalize mwaka ukiwa nyumbani, eh? Maliza mwaka kwa ibada. Ukimkabidhi Mungu yote yanawezekana. Kuna kondoo ambao wako ndani ya zizi na kuna kondoo ambao wanalelewa nje ya zizi. Kwa hiyo kondoo wanaolelewa nje ya zizi, Biblia ilisema, Yesu anapoondoka alisema yaacheni magugu yakue pamoja na ngano. Kwa hiyo kondoo wetu wengine wako mbali, lakini wanaendelea kushiriki ibada. Ndio maana sasa hivi tunamshukuru Mungu tuna vyombo vya habari kama hivi, wengine wanasali ibada nyumbani kwao, lakini bado wanamfuata Mungu. Matendo ya mtu au tabia ya mtu haimaanishi kwamba hampendi Mungu. Mtume Paulo alikuwa anajikuta na tabia mbaya, lakini ni mtume wa Mungu. Anasema lile nilipendalo silitendi, maana ni baya, lakini lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Kwa hiyo bado ni kondoo wako nje ya zizi. Nimeshajibu. Nuru huwa inaonekana, lakini giza halionekani. Leo hii wanamshambulia kwa sababu amekuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini angekuwa amekuwa jambazi, kawa mganga, kawa mshirikina, kawa mwizi, wasingeweza kushambulia. Baa nyingi zinafunguliwa, watu wengi wanakuwa mashoga, hakuna anayeshangaa. Lakini cha ajabu, mtu akitenda jema au akitangaza kwamba amekuwa mtu wa Mungu au mtumishi wa Mungu, watu wanapinga. Kwa nini? Kwa sababu nuru huwaga inapingwa, lakini giza huwaga linasifiwa. Atmosphere mpya au hali ya hewa mpya katika anga la Tanzania. Mtumishi Elvis Mbowe yuko na mamlaka anatembea nayo ambayo si ya kawaida. Mimi ni nabii, umeshuhudia nikitabiri vitu vingi vimetimia, lakini ukiona mpaka na mimi naenda kumpokea nabii mwenzangu, basi ujue huyo mtu yuko na kitu. Ni wito wangu kwa Watanzania, neema unayoiheshimu nayo inafanya kazi juu yako. Jinsi unavyompokea mwingine ndivyo utakavyopokelewa na wewe mataifa mengine. Kwa watumishi wa Mungu, karibuni sana kwenye mkutano huu wa kihistoria. Tuko na baba zetu wa imani Apostle Daston Maboya, tuko na Nabii Joshua Mwantiara, tuko na watumishi wengi ambao wengine hata siwezi kuwataja. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya baraka. Watanzania wajiandae na kila mmoja uwe tayari.